Baadhi ya wanawake katika halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga wameiomba halmashauri hiyo kushirikiana na wadau wengine wa mazingira kupanua wigo wa usambazaji wa huduma za kijamii ikiwemo huduma ya maji safi ili kuendana na kasi ya ukuaji wa mji huo. Wakizungumza mara baada ya mbio za Mwenge wa Uhuru kuzindua gati la maji katika mji wa Kahama, wanawake hao wamesema ingawa serikali imepeleka mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria mjini humo, lakini bado kuna umuhimu wa kuwa na vituo vingi vya mabomba ya maji ili kaya ziweze kunufaika na huduma hiyo. Mwandishi wetu Grayson Kakuru anafafanua zaidi.
Tangu kuanza kwa wilaya ya Kahama hapa mkoani Shinyanga zaidi ya miaka 35 iliyopita, wilaya hiyo imekuwa ikipitia katika kipindi cha kukua na kupanuka kwa kasi kiuchumi na kijamii, huku kukiwa na ongezeko kubwa la watu wanaofika zaidi ya watu 500,000, na hivyo kusababisha serikali kuona umuhimu wa kuigawa wilaya hiyo katika halmashauri tatu ambazo ni Ushetu, Msalala pamoja na mji wa Kahama. Lakini mbio za Mwenge zilipowasili mjini Kahama kuzinduliwa kwa mradi wa maji katika moja ya mitaa kati ya mitaa 32 ya mji wa Kahama, mradi huo unatarajiwa kuleta faraja kubwa katika familia mbalimbali hapa mjini Kahama.
Mradi huu umelenga kuwahudumia wananchi wa mtaa wa Sazia kwa kupata maji safi na salama ili kutekeleza malengo ya milenia ambayo kila Mtanzania anapaswa kupata huduma ya maji safi na salama.
Lakini hivi sasa mara baada ya kuzinduliwa kwa mradi huo sasa utaweza kunufaisha watu wote bila kujali itikadi zao.
Hatusemi mradi huu atatumia mwana CCM, hatusemi atatumia CUF, hatusemi atatumia Chadema wala chama chochote. Wanufaika wa mradi wa maji ni Watanzania sote. Hivyo wale ambao wana dhamira kusema Mwenge wa Uhuru hauna faida, hizi ni miongoni mwa faida za mwenge wetu wa uhuru wa Tanzania.
Licha ya kushukuru kupatikana kwa mradi huo, baadhi ya wanawake hapa mjini Kahama wakaomba upanuzi zaidi wa mradi huo.
Mimi nashukuru sana kwa huu mradi wa maji, tumepata unafuu, japokuwa sehemu zingine hazina magati, tunalazimika kuyafata magati sehemu za mbali.
Kwa kweli tunashukuru serikali kutuletea mabomba, ila tunaomba serikali kwa kutusaidia mabomba sehemu nyingine, kwa sababu bado hayajatapakaa.
Pamoja na kukua kwa mji huo, barabara za lami nazo zikazidi kuzinduliwa.
Barabara hii makusudio yetu ilikuwa ni kuiunga na barabara nyingine ya lami inayopita kituo cha polisi. Dhamira yetu ni kuibadilisha Kahama. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono.
Akitoa salamu za Mwenge kwa wananchi, kiongozi wa mbio hizo Juma Katib Chum akasema licha ya serikali kushughulikia kero kadhaa za wananchi, lakini akawakumbusha kuwa dawa ya kumaliza zaidi matatizo hayo ni kuchagua viongozi bora.
Tuchagueni viongozi wenye uchungu na nchi hii. Tuchagueni viongozi ambao wataweka maslahi ya taifa mbele. Tuchagueni viongozi ambao.
Kutoka hapa mjini Kahama, jina langu naitwa Grayson Kakuru wa TBC.